Karibu sana ndugu mtazamaji kwenye kipindi chetu cha leo. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho. Ni madini tena yanakuja kama kawaida, tunaendelea kutiririka na kuweza kukupatia vitu kidogo kidogo ambavyo vinaweza kujenga ubongo na kuweza kujenga maarifa na hatimaye kuongeza thamani kwenye kile ambacho unakifanya. Somo letu la leo linaongea sehemu kama ya pili ya namna nzuri ya kuweza kukuza biashara yako kutoka kwenye one man show, kutoka kwenye biashara ya mtu mmoja kwenda kwenye biashara ya watu zaidi ya mmoja. Namna ya kukuza biashara au kazi yoyote ambayo unaifanya kutoka kwenye hali ya kuwa ni mtu mmoja kikazi kwenda kwenye hali ya watu zaidi ya mmoja, wawili, watatu mpaka 100 au zaidi. Karibu sana, ungana nasi mwanzo hadi mwisho ili uweze kusikia na kujifunza namna nzuri ya kupanua, kuscale biashara yako au kazi unayoifanya. Kila kitu ni scalable. Hakuna kitu ambacho hakiwezi kuscale. Lakini tu ni kwamba ni kwa ukubwa wa namna gani, hiyo ndio inatofautiana. Lakini kila kinachofanya kinaweza kukua kutoka kama kilianza, kinaweza kufika hatua ya pili, ya tatu na ya nne. Sasa watu wengi bado wanafanya biashara za mtu mmoja mmoja. Lakini hata wale ambao wana biashara ya watu wawili, watatu mpaka 10, mpaka 20, bado wana uwezo wa kuongeza idadi. Hivi ninavyoongea na wewe, tume na watu ambao inawategemea zaidi ya 1000 na kampuni ambayo mimi naiongoza. Kwa hiyo nina share practical experience namna ambavyo tumeweza kuendeleza taasisi ambayo ina watu zaidi ya 1000 nchi ya Tanzania na nchi za jirani, tukiwa tunaweza kusimamia na kufanya kazi zetu na kuleta pengine matokeo yale ambayo tunatarajia, bila kuleta shida, bila kuwa na hofu ya kupoteza, bila kuwa na hofu yoyote ile, ukiamini kwamba kwa sababu timu yako umeiweka na umeipatia skills ambazo zinazofuata ambazo tutaziongea hapa, basi inakuwa ni rahisi sana kufanya kazi zako na kuendelea kusimamia watu walioko maeneo mbali na pale ulipo wewe. Kwa sababu kuna watu wameshindwa kufungua hata biashara ya pili tu. Watu wameshindwa kufungua biashara hata ya tatu na ya nne. Ameshindwa kwa sababu ni chaotic kwenye namna ya kufanya, ni usumbufu, usimamizi hauleti maana. Kwa somo hili ndo makusudi yake, kukusaidia namna nzuri ya kuweza kutengeneza timu, kuweza kutengeneza watu ili wawe mbadala wako mahali pa kazi yako. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho. Kuna hatua nne kubwa ambazo unapaswa kuzipitia, na ndani ya hizi hatua nne kuna hatua ya pili itakuwa na hatua ndogo ndogo tatu. Nitakupitisha tu haraka kidogo, kwa hiyo kuwa na mimi kwa usikivu. Hatua ya kwanza ni namna ambavyo unawasiliana na timu yako. Kwa jenga mfumo wa mawasiliano ndo namna ya kwanza. Usiwache kila mtu awasiliane na wewe anavyotaka. Kila mtu alete ripoti na taarifa anavyotaka. Unify, tengeneza mfumo maalum wa mawasiliano. Kuwe na namna ambayo wewe unaitambua na unaielewa ya kuwasiliana. Lakini mwingine akwambia oya, mwingine oyo, mwingine huyu, mwingine vile anavyotaka, unashindwa kuelewa hawa watu wanamaanisha nini. Kwa hiyo ni vizuri utengeneze uniformity ya namna ya kuwasiliana. Ni mwanzo na ni kama ufunguo wa wewe kuweza kuwa na watu wengi wakati ukiweza kuwa manage na kuweza kuwaendesha vizuri au kufanya nao kazi vizuri. Mfumo wa mawasiliano uwe na namna, uwe na code kwamba sisi tutawasiliana kwa mfumo huu na namna yake uweze kufundisha namna gani. Ukishamaliza hii ya kwanza ambayo ni namna ya mawasiliano, ambayo ni communication, namna ya mawasiliano ndo namna ya kwanza kutengeneza mfumo wa kwanza. Kama unataka kuwa na timu ya watu wengi, hakikisha umebainisha bayana namna ya mawasiliano au njia za kuwasiliana na namna, the way, ile model jinsi ilivyotengeneza sample ya mawasiliano yenu yanakuwaje, lakini pia na channel gani mnatumia watu wote kuwasiliana.
Sasa hivi ziko nyingi, unaweza mkatumia Instagram, mnaweza mkatumia zipo za aina nyingi, media, hata mkatengeneza mifumo yenu wenyewe ndani. Kuna Slack na mifumo mingine mingi. Kuna Dropbox, kuna Google Files. Kuna njia nyingi za kuweza kuwasiliana. Lazima mtengeneze mfumo mmoja wa kila mmoja atautumia huo mfumo na namna moja ya namna ya kuwasiliana. Naongelea format ya ile report au taarifa unayoipata ije kwa mfumo gani, kwa format gani. Kwa hiyo kwa ujumla wake niseme ni mawasiliano yawe ya kufanana kwa watu wote, hata kama una watu 1000. Lakini ukiwa na watu 1000 kila mtu anaripoti kivyake, utachanganyikiwa. Kwa sababu huwezi kuangalia tofauti tofauti za aina vitu tofauti tofauti 1000. Lakini kama ripoti inafanana, hata namna ya kuikagua inakuwa ni rahisi. Kwa sababu unajua kinaanza hiki, kinafuata hiki, kinatoka hiki, kinakuja hiki, na kitakachokuwa hapa ni hiki, na anachotegemea kukiona ni kile. Kwa hiyo unakuwa na unification, unakuwa na namna moja ya kuwasiliana. Kwa kama unataka kukuza timu kubwa, anza na namna nzuri ya kuwasiliana. Ukitoka hapo, tengeneza namna nzuri ya kufanya kile ambacho mnakifanya. Wafundishe watu wafahamu how kufanya jinsi, ni namna gani kufanya kile ambacho unataka kifanywe. How, namna gani unataka wafanye kile kinachotaka kufanywa. Sasa hapa kuna njia ndogo tatu za kukufundisha hii kitu. Ni lazima uanze na kurasimisha mchakato wa utendaji wa kila hatua wa kila kitu. Ni lazima uanze kurasimisha kwa maandishi. Wazungu wanaita documentation. Hakikisha umefanya documentation, umerasimisha mchakato na taratibu zote za kufanya kila kitu kinachotakiwa kufanywa kiweko kwenye maandishi. Sio kazi ndogo, naelewa, lakini tumeifanya. Kama unataka kukua, anza. Ni ongoing, ni kitu ambacho kinakuwepo kila siku. Ukiepuka hichi kitu, kama unataka kukua, huwezi kukua. Huwezi kuwa na watu 100, watu 50 unawaendesha alafu hauna documented processes. Ukishamaliza kufanya documentations, fanya orientation. Demonstrate kwamba hizo processes zinafanya kazi kwao. Yaani wapitishe kwenye huo mchakato ambao umeuainisha. Wapitishe kwenye mchakato huo mpaka wafahamu, itoke kutoka kwenye hali ya kujifunza iwe tabia. Wakishapita kwenye mchakato, ukidemonstrate mbele yao, wakaona unafanya nini, mkawa mnafanya wakaona zile taratibu zinavyofanywa, wakaona kweli ndivyo zinazofanywa. Inakuja hatua ya mwisho ya namna hii inaitwa how, lakini namna ya tatu ni duplication. Unatoa copy. Sijui mwahi kutoa copy ya karatasi yoyote mahali popote. Ukisha document, umeshaandika taratibu zile. Tumefanya sisi documentation kupitia ISO. Tumefanya processes za ISO certification. Kwa hiyo tukapitishwa kwenye mchakato wa kudocument, wa kuainisha na kubainisha taratibu zetu zote za kazi. Na baada ya hapo tukaanza kuwafundisha timu zetu namna ya kutumia zile taratibu zote na kuanza kudemonstrate namna zinavyofanya kazi. Baada ya hapo tunakuwa tumetengeneza kopi ya watu, yani mtu ameanza kuwa kopi ya ile idara. Kama ni idara ya fedha, wote walioko Mwanza wanafanya sawa, walioko Dodoma wanafanya sawa, walioko Dar es Salaam wanafanya sawa, walioko Lusaka Zambia wanafanya sawa sawa. Kwa sababu taratibu zimebainishwa kwa maandishi. Na sio tu kwa maandishi, Wameoneshwa namna zinavyofanya kazi, wamedemonstrate zinavyofanya kazi. Alafu pili, tumeduplicate, tumewafanya sasa kuwa copy ya mwingine kwa kutumia zile taratibu zilizoandikwa. Kwa hiyo ukishafanya hivi, unampatia kila mtu namba tatu. Sasa nimesema ya kwanza ni mawasiliano, ya pili ni namna gani, yani how. Ya tatu ni lazima wafundishe kuwa na time limit, kuwa na when. Hii ni when, kwamba kila kitu huwa kina hitimisho, kwamba ni lini ungetegemea hiki kitu kiwe kimefanywa. Kwa hiyo unaambia hiki kitu huwa tunafanya kwa dakika 10, hiki kitu tunafanya kwa dakika 20, hiki kitu ni siku nzima ukianza kukifanya. Waelewe, usiache tu kwamba wanajua, yani usiassume kwamba wanajua. Tatizo kubwa sana la watu ambao tunataka kuajiri watu, huwa tuna assume, tunaweka presumption kwamba tuna assume kwamba wale watu wanajua lini unaitaka hiyo kazi toke, au wale watu wanajua ni lini ingetakiwa hiyo imekamilika. Unafanya assumption. Hautaki kufanya hivyo. Unatakiwa ujue kwamba ukiwa unarekodi kipindi, ukiwa unafanya kitu fulani, muda wa mwisho ni masaa kadhaa. Kama ni wimbo unaimbwa, ni lazima uimbe dakika 4. Useme kila kitu kina deadline, kina hatima, kila kitu kina hatima. Uweke wazi mbele ya wasaidizi ambao wanataka kuwafanya kuwa timu yako, kuweza kupanua timu ya watendaji. Kwa hiyo ni sehemu ya tatu ya eneo ambalo ni lazima uliweke wazi kwa wasaidizi au wafanyakazi wako, wao wanajua hitimisho, deadline ya kila activity. Hata kama ukipeleka mpya, ni lazima uiwekee hatma, uiwekee deadline. Au anajua, usimpe tu nifanyie hiyo kazi bwana. Alafu kwanza hana documented process, ataifanyaje? Alafu hajawahi kupitishwa kwenye hiyo kazi. Pili, hajui unaitaka lini. Sasa mteja amekupigia huku imechelewa, ndio na wewe unaanza kumfanya tena huyu kuwa kama mtumwa. Mwisho wa siku wanajisikia wako mahali wasipotakiwa kuwa. Lakini kama ulimwambia hii kazi ni kazi ya masaa 2, mteja wangu anahitaji ndani ya masaa 2. Tena inawezekana mteja anataka ndani ya masaa 4, lakini ukisema ndani ya masaa 2. Akifanya ndani ya masaa 2 anakurudishia. Ikibaki dakika 15 hajamaliza au 20, unamkumbusha kazi yangu imekaribia kuisha, dakika 20 zimebaki. Mbona hujatuma? Anamalizia mkuu. Anakutumia. Wewe unajua una ziada ya masaa 2. Kama kuna cha kurekebisha ukipitia ukiona unaweza kurekebisha. Hakikisha kuna checks and balance kwenye hatima, kwenye hii hitimisho. Hakikisha kuna namna ambavyo unamwekea mtu time limit ya kufanya na checks and balance ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinafuatiliwa kwa muda. Kwa sababu ukishaweka tu limit time, ni lazima uweke checks and balance kwamba tulisema baada ya masaa 2 umefikia wapi mpaka sasa hivi. Lakini kama hamna mtu anauliza, hamna mtu anafuatilia, hamna mtu wa kukagua, niambia usiposimamiwa kitu chochote hakiwezi kutokea. Alafu ukitoka hiyo stage unaenda stage nyingine ya 4, naamini ni stage yangu ya mwisho kwenye ukuaji wa hii biashara au kukuza unachokifanya. Ni vizuri umwambie watu sababu za kwa nini wanafanya wanachokifanya. Hapo kwa kifupi wanasemaga why. Uambie watu kwamba tunafanya hivi kwa sababu gani na tunatarajia nini. Usimfanye mtu akafanya tu kazi hajui hata kwa nini anafanya. Ukimuuliza kwa nini anafanya kazi, mimi nafanya tu. Kwa sababu msimamizi au mwelekezi wake hakumpa sababu kwa nini wanafanya. Lakini ukimpa sababu inaweza kumsaidia hata kuonyoosha namna ya utendaji. Kwa hiyo unapotengeneza timu, ni lazima unapoitask, unapoipatia kazi, uiambie ni kwa nini unafanya hicho unachokifanya. Na matarajio ni yapi? Mategemeo ni yapi? Matokeo gani unategemea? Na kwa nini wanafanya wanachokifanya? Ukimwonyesha mtu sababu, Ana uwezo kabisa wa kusema hii kazi nitaifanya au hii kazi sitaifanya. Kwa sababu tunayofanya haiendani pengine na imani yangu au haiendani na muda ulionipa. Kwa kwamba tafuta mtu mwingine. Deadline ulionipa haiendani na sababu hii ulionipa kwa nini tunafanya. Unatupatia mzigo saa 10 jioni, alafu unataka tuupeleke Singida ambako hamna airport, hakuna mazingira yoyote. Alafu unampa mfanyakazi wako kwamba chukua hiyo kazi peleka. Hajui chochote namna ya kufanya, hajui kwa nini anafanya hivyo. Lakini anaweza akakwambia mkuu, ili tufanye huyu, kwa nini tunafanya hii kazi namna hii? Si kazi ni ngumu, haiwezekani. Unamwambia tunafanya hivi ili kuweza kumuwini huyu mteja. Tukiweza kufikisha kesho saa 2 asubuhi Singida, sasa hivi ni saa 10 jioni, kesho saa 2 asubuhi huu mzigo kao uko Singida, huyu mteja atatuamini, atatupatia kazi zote zinazofuata. Anakwambia kwa namna hiyo mkuu, uwe tayari kuchoma hela. Hamna faida hapa, tutumie gari yetu ya ofisi au tufanye tunachotaka kufanya, mzigo ufika kwa gharama kubwa, lakini tuwini mteja. Unasema fanya. Lakini ukimwachia tu mtu hapo, hii document inaenda Singida, hii kazi inaenda Singida, kesho saa 2 imefika. Hujamwambia kwa nini, hujampa sababu ya kufanya hivyo, hakupi matokeo unayoyataka kwa sababu hajui ni kwa nini afanye anachofanya. Lakini akifahamu ni kwa nini anafanya anachofanya, atajiongeza. Anaweza hata mtu asilale. Hii, kwa sababu anajua nikifanya sababu hii nataka kutimiza kile, sababu ya kunifanya nisilale ni hii. Atalala kesho. Lakini shida kubwa ni kwamba watu unamkabidhi tu, unamtupia mzigo pale, fanya. Hauzunguki kwenye huu mradi ambao anakuambia. Lakini kikubwa zaidi ya yote, lazima uwe ni mtu ambaye unaondoa vizuizi vya mambo yote kuweza kufanikiwa. Yaani kuna vizuizi vingi sana ambavyo vinaweza kuzuia mtu asifanye vizuri. Unaweza ukampa mtu kazi, kumbe ile kazi inahitaji bando la internet. Mwambie upload hii video YouTube. Alafu hujampa access ya kumpa bando hilo la kuupload. Sasa anaiupload vipi? Kizuizi nia anayo, amefundishwa vizuri. Hao kwa nini tuna upload, tunataka watu waangalie hii video. Sababu za kwa nini anatakiwa kuupload anazo. Mmewasiliana vizuri na amejibu ndio, lakini kuna kizuizi. Hana bando. Sasa wewe uliyempa kazi, hakikisha unakuwa ni unaye mtu ambaye anaondoa vizuizi. Ondoa vizuizi vyote njiani vinavyozuia timu yako isifanye vizuri. Na uviainishe vizuizi. Na kila taski unaomotaski staff wako, mbainishe kwa pamoja vizuizi ni gani. Mkishaviainisha vizuizi, mnaviondoa. Mkiviondoa inabaki yeye mwenyewe kufanya sasa. Na kwa sababu kuna mawasiliano nimesema hapo juu mazuri, vikiondoka anajua vimeondoka. Kama ni bando anakuwa amelipata. Kwa hiyo unathibitisha kwamba amepata. Mimi huwa nikimtumia mtu fedha, hata kama ni kwa kumlipa au ni kwa namna yoyote, ni lazima anithibitishie amepata. Asiponithibitishia nitamuuliza umepata? Asipojiongeza akasema nimepata mkuu. Asipojiongeza mimi nitamfuata kumuuliza nimekutumia fedha umeiona? Na huwa natamani nirudishie ule mwamala niliyomtumia nione kweli imefika. Ili kuondoa kizuizi cha yeye kufanya kutokufanya ambacho anatakiwa afanye. Kwa sababu anaweza akakwambia sikuiona ile hela mkuu. Ah, nilituma.
Alafu ile imeenda kwa mtu mwingine. Je, kama kuna mabadiliko, umetuma 20,000 kumbe itakuwa 21,000? Ni lazima ujiridhishe hakuna kizuizi, kila kitu kiko sawa. Mkuu umetuma 20,000, 1,000 imepelea, maana nimeuliza hapa tayari bei imeshaongezeka na 21,000. Unamwongezea 1,000 na yenyewe unamuuliza umeipata? Anasema kweli nimeipata. Akisema nimeipata, unajiridhisha kwamba nilichomwagiza kwenda kufanya nimemwelekeza vizuri, mawasiliano yako vizuri, kwa nini tunafanya, deadline nimeshampa ni kesho asubuhi saa 2, kizuizi vyote nimeviondoa. Sasa abaki yeye mwenyewe, ibaki shida yake sasa. Kwa hiyo hapo ndo utajiamua huyu mtu namfukuza kazi au anabaki kazini. Una mamlaka yote sasa kufanya hivyo, kwa sababu umeondoa kila kitu njia yake na kila kitu umemwelekeza. Sasa ukiwa na timu ya namna hiyo, unawarahisishia team flow kufanya kazi ambayo ni informed, kufanya kazi ambayo ina flow nzuri, ina mawasiliano mazuri, inaweza kuleta matokeo kwa wakati. Najua umeelewa, kama una maswali uje wakati mwingine, lakini umeelewa sana kujifunza kupitia video hii, uweze kukuza timu yako, uweze kushirikiana nao, uweze kuwafundisha na uweze kufahamu kwa nini wanafanya wanachokifanya. Karibu tena wakati mwingine tuweze kujifunza zaidi. Asante kwa kunisikiliza.